Tuombe kwa ajili ya neno. E Bwana Mungu, mfalme wa mbinguni, uketie katika kiti cha enzi, Alfa na Omega, tunakuja mbele zako asubuhi hii ya leo. Tunashukuru umetuamsha salama tuje tukuabudu Bwana. Asante umenichagua mimi mtumishi wako kuwahubiria wanafunzi wako waliopo mbele yako asubuhi hii ya leo. Asante Bwana, umenipa nguvu, nimefika mahali hapa salama ili nitimize yale uliyokusudia Bwana kupitia mimi. Naomba uwe katikati yetu sote Bwana, tunapoanza mahubiri yetu mpaka tumalizapo. Katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Abigael Mshana, baba yangu anaitwa Ebeneza Mshana na mama yangu anaitwa Judith Kakongwe. Nina miaka 11, nasoma katika shule ya Sunrise Primary School. Niko darasa la 5. Leo ni sikukuu ya Mikaeli na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Wazo kuu ni tuwajali watoto wetu. Kichwa cha neno kimekaa sana upande wa wazazi, lakini nitaongea kama mtoto. Kwanza, kujali ni nini? Kujali ni ile hali ya kumpenda mtu, kumpa haki yake kama unavyojipenda mwenyewe. Pili, mtoto ni nani? Kama tunavyofundishwa shuleni, mtoto ni mtu chini ya miaka 18. Lakini njia ya kibiblia, mtoto ni mtu ambaye Mungu humtumia kufikisha ujumbe au neno lake kwa wanafunzi wake. Mfano ni mimi niliye mbele yenu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sifa mbalimbali za mtoto. Moja, mtoto ni mnyenyekevu. Tukisoma Mathayo sura ya 18 mstari wa 4. Mathayo sura ya 18 mstari wa 4 unasema, basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Sifa inayopatikana hapa ni mtoto ni mnyenyekevu. Sifa ya pili ya mtoto, mtoto anapendwa. Kwa nini tunasema mtoto anapendwa? Tukisoma Warumi sura ya 8 mstari wa 35. Warumi sura ya 8 mstari wa 35. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki, shida, adha, njaa, uchi, hatari au upanga? Mstari huu unamaanisha ni nini kitamtenga mtoto na upendo wa mzazi au Mkristo? Sifa ya tatu, mtoto ni mtii. Kwa nini tunasema mtoto ni mtii? Tukisoma Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza. Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza. Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza unasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Bwana Yesu asifiwe. Kama tulivyosoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 hadi wa 10. Ukisoma sura nzima tunaona kulikuwa na mwanamke mwenye mimba wakati lile joka linasubiri kumla yule mtoto atakayezaliwa. Hapo sasa ndipo malaika Mikaeli anatokea na kupambana na lile joka kubwa la kutisha. Na malaika Mikaeli akashinda. Ndipo sasa kukawa na nguvu huko juu mbinguni. Hata mwanamke naye akapata amani moyoni mwake. Malaika Mikaeli amechukuliwa mfano kwa wazazi na lile joka limechukuliwa mfano kwa dhambi zinazowakumba watoto na kuwaweka watoto matatani. Lakini mzazi, ukisoma Mithali sura 22 mstari wa 6. Mithali sura 22 mstari wa 6 unasema, mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Ndipo sasa mzazi umemwokoa mtoto wako kupitia mstari huo. Bwana Yesu asifiwe. Hata tulivyosoma Marko sura ya 9 mstari 41 hadi 42. Marko sura ya 9 mstari 41 hadi 42. Jinsi ya kumlea mtoto kuna positive way na negative way.
Mstari 41 inaonyesha jinsi ya kumjali mtoto in a positive way. Kile kikombe cha maji ni mfano wa uzima. Hapa sasa inatuonyesha atakayemwonyesha mtoto au Mkristo uzima ndiye atakayeona ufalme wa mbinguni. Lakini humu humu ndani ya positive way ya kumjali mtoto kuna njia mbili zingine. Njia ya kwanza inatoka Mithali sura ya kwanza mstari wa 10. Mithali sura ya kwanza mstari wa 10 unasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Hii ni njia ya kuonya. Mfano, mzazi umemwambia mwanao, hapo mtoto yuko darasa la 7 anajiandaa na mitihani ya taifa. Mwanangu, nenda kasome upate kufaulu mitihani yako ya taifa. Mtoto anakumbuka, alafu kulikuwa kuna katuni nimepanga kuangalia leo. Mtoto anaingia na shetani pole pole. Basi mtoto anaamua kusahau yale maneno ya mzazi wake, anaamua kuwasha TV. Mtoto akiwa anaangalia TV, CCTV kamera zinamwangalia. Basi mtoto anasikia honi ya gari, anazima TV haraka haraka, anapanga mito, anaenda kujisomea. Mzazi anaona mtoto wangu ameangalia TV. Mzazi unarejea kwa mtoto na kumwonya kwa maneno kuwa ulikuwa una mpango kumpeleka KFC akale. Basi mzazi unakataa kabisa toka moyoni, unamwambia mwanangu, sababu umekosea, basi sitokupeleka KFC ukale. Mtoto naye anakuwa anaelewa kuwa yeye mwenyewe amekosea, kwa hiyo hataenda huko KFC akale. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe anajua kabisa next time nikikosea sitoenda huko KFC kula. Mfano mwingine, mzazi mwanao yuko kwenye kikundi cha shule cha watoto wenye tabia mbaya. Yaani hicho kikundi kila siku kinaenda kwa mwalimu mkuu. Hasa siku moja mzazi unapigiwa simu na kuelezwa vyote kuhusu mwanao. Mtoto akirudi, mzazi kwanza unamuuliza kabla hata hujaenda mbali, leo imekuwaje? Mtoto anasema ukweli ni kwa sababu yule mtoto ni mtii, lakini hajachagua marafiki sahihi wa kuwa nao. Kwa hiyo hata mzazi huwa unaangalia marafiki wa watoto wenu. Yaani mtoto wake akienda shule siku yoyote mkipata muda, ongea naye, unamwambia mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Baada ya hapo mtoto amefika shuleni, ameachana na wale marafiki wabaya, akapata rafiki mmoja mwaminifu ambaye Mungu alimpanga kuwa naye zamani sana. Wakawa wanasoma pamoja. Mwisho wa siku mtoto kafaulu mitihani. Kweli kwa Mungu yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya pili inapatikana Mithali sura 23 mstari wa 13. Mithali sura 23 mstari wa 13 unasema, usimnyime mtoto mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hatokufa. Hii ni njia ya vipigo. Mfano, mzazi umekataza mwanao asiwe anaenda kucheza, unamwambia kabisa na dada afunge geti. Mtoto akitaka kwenda kucheza anaruka ukuta, anaenda zake kucheza. Si geti limefungwa, hasa mtoto ashazoea mzazi anarudi saa 1. Kwa hiyo yeye anarudi saa 12:30. Anaenda kuigiza kusoma. Sasa kuna siku mzazi karudi saa 12 kamili, anamuulizia mtoto. Dada anasema hajui. Mzazi anajua nini? Mwanawe amelala. Sasa mzazi yuko nje anapunga upepo kwenye saa 12:30. Anaona mwanawe anaruka ukuta kuingia ndani. Mzazi anamfuata mtoto, anamuuliza, ulikuwa wapi? Mtoto ajibu. Kwanza mtoto tayari unajua kwamba hata hapa nitachapwa. Basi kwa hiyo mzazi kamchapa mwanae na mwanae bado anampenda mzazi wake. Kwa hiyo mtoto tukichapwa na wazazi tusiwajengee chuki. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 42 inaonyesha jinsi ya kumjali mtoto in a negative way. Yeyote atakayewakosesha watoto wa Mungu ni afadhali afungiwe jiwe la kusagia shingoni mwake na kutupwa baharini. Huu ni mfano wa picha.
Maana yake atakayewakosesha watoto au Wakristo hatauona ufalme wa mbinguni. Mfano, mzazi umempa mwanao simu kwa ajili tu ya mawasiliano, lakini mtoto yeye kwa sababu haumuoni anaenda huko mtandaoni na kuangalia vitu visivyomfaa. Lakini unaweza kuwa unamfuatilia mwanao kama kweli anatumia hiyo simu kwa ajili ya mawasiliano na masomo tu. Ni wazazi wangapi wamewapa wanao simu? Mko wengi sana. Ukweli au uongo? Huo ni ukweli. Ni vibaya kumpa mwanao simu. Ni vibaya usipokuwa tu unamfuatilia. Kwa hiyo kama kuna mzazi amempa mwanae simu, basi usisahau kumfuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Fundisho tulilopata kutoka hili neno la Mungu ni wazazi kuwalea watoto katika njia ipasayo, kama ilivyoandikwa katika Mithali sura ya 22 mstari wa 6. Hivi ni kwa nini hamjawahi kujiuliza kwa nini huo mstari umesema mpaka atakapokuwa mzee? Ni ili hata yeye mwenyewe akitoka katika hali ya utoto na yeye mwenyewe aweze kufundisha watoto wake. Pia wazazi mna wajibu, sio kila siku mzazi bize na simu. Unatakiwa kuwa unasikiliza watoto wenu, na kama nilivyosema, mpate hata siku moja kwa wiki mzazi unaongea na mwanao, hata dakika 30 tu zinatosha. Maana mzazi, watoto tunaelewa kwamba mnakuwa na majukumu mengi. Fundisho kwa watoto ni watoto kuwaheshimu wazazi wenu, ili hata mzazi awe na ule upendo wa kukuonyesha wewe ufalme wa mbinguni. Kuna watoto wengine wasiojali na kutii. Wewe mtoto kama haumjali mzazi wako, basi mzazi mwenyewe hawezi kukujali. Nimetaja sifa tatu za mtoto, lakini mtoto usishangae, mbona mimi sina hiyo sifa? Kwa msaada wa Roho Mtakatifu, mtoto jitamkie baraka kuwa nina sifa zote za mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe tunaopata katika neno hili ni wazazi kuwajali watoto wao in a positive way na sio otherwise, na watoto kutii maneno ya wazazi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tushukuru kwa ajili ya neno hili. E Bwana, Alfa na Omega, tunasema asante kwa kuwa umekuwa na sisi katika ibada hii ya leo mpaka tulipo sasa. Tunashukuru ule ujumbe uliokusudia Bwana kupitia mimi umefika salama. Tukurudishie nini bali sifa na utukufu Bwana. Asante umetumia wazazi wangu wamenifikisha hapa. Asante umetumia walimu wangu wamenifundisha sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.